Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tukileta darasa zetu kutokea katika mkoa huu wa Kigoma, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kheri katika kuleta darasa na adhkari mbalimbali katika dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo kuna faida kubwa sana ndugu yangu na kwenda kuipata kama utasikiliza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Darasa inasema fanya mambo saba haya upate kuombewa dua na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mambo saba haya upate bahati na fursa ya kuombewa dua na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, elewa jambo moja kwanza. Hawa malaika sifa yao, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo kwamba wao wameamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, kwamba hao mara nyingi huwa wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Malaika hawana dhambi shekhe, laisa bidhukuri wala inasi, kwamba hawa malaika si wanaume wala si wanawake. La yaakuluna wala yashrabuna, hawali hawa wala hawanywi. Kwa hiyo sifa kubwa hawa malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii badala yake wakakuombea wewe dua. Vipi wanapokuombea dua wewe kukubaliwa kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kuna amali nane hizi saba hizi, mtu kama akizifanya biidhnillahi taala atapata fursa na nafasi hiyo ya kuombewa dua na hawa malaika. Kwa hiyo inshallah twende tukaziangalie mambo hayo manane ni yepi ambayo mtu akiyafanya basi atapata dua ya malaika. Jambo la mwanzo kabisa ni mtu ambaye atalala aliyakuwa na udhu, amelala aliyakuwa ana udhu, na hata kama ameoa, mfano labda akaamua kustarehe na mkewe, lakini baada ya kumaliza tu akaenda kuchukua udhu, kwa maana halali na janaba. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man bata tahira, yoyote ambaye analala hali ya kuwa yeye ni msafi, kachukua udhu wake vizuri, bata fi shi'arihi malakum, basi mtu huyu analala pamoja naye, bi maana malaika hukaa kwenye kichwa cha mtu huyo, kwenye nywele zake. Kazi yao kubwa malaika hao wanasemaje? Wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfirli fulani, Allahumma ighfirli liabdika fulani. Wanaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamehe mja wako fulani. Tena bahati nzuri wanakutaja mpaka jina lako kwamba msamehe mja wako fulani, fa innahu bata tahira, kwani yeye amelala hali ya kuwa ni msafi. Kwa hiyo mtu wa mwanzo kabisa atakayekwenda kupata dua ya malaika ni yule ambaye amelala hali ya kuwa yeye ni msafi, ana udhu, na kama ameoa basi pale anapoamua kustarehe na mke wake, akimaliza basi huchukua udhu na kulala hali ya kuwa ana udhu, anapata fursa ya kuombewa dua na Mtume Muhammad, ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni upi? Mtu wa pili ni yule ambaye anaingia msikitini mapema, kisha akawa anasubiri swala, anasubiri kukimiwa kwa swala, lakini sharti lake awe anasubiri swala na awe na udhu wake, na wala asitengue udhu wake wakati anasubiri hiyo swala. Mtume Mtume Muhammad anasema la yazalu ahadukum fi salati maadamati sala. Yule ambaye amekaa msikitini akawa anasubiri swala, akawa hasubiri kingine chochote, labda kumsubiri jamaa yake au kusubiri nini, akawa kazi yake ni kusubiri swala tu, basi mtu huyo malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala umwombea dua mbili, unasema Allahumma firli, Allahumma firli, e Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe huyo, Allahumma arhamhu, na vile vile umrehemu. Bimaana malaika wa Allah wanakuombea wewe dua mbili. Kwanza Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, lakini pili Mwenyezi Mungu akurehemu. Hizi ni baadhi ya dua ambazo kwamba malaika wanamwombea yule ambaye yeye ameingia mapema masjidi, kisha amekaa na udhu wake, akalinda udhu wake na wala hajautengua na mpaka ule muda wa swala, basi huyu anakwenda kupata dua ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mtu wa pili katika wale watu saba ambao hawa wanapata dua za malaika na vile vile wanaombewa rehma na malaika. Mtu wa tatu ambaye anapata dua malaika ni mfungaji. Aidha unafunga saumu ya Ramadhani ama unafunga Jumatatu na Alhamis au unafunga yaumul baydh, maana yale masiku meupe ambayo ni mwezi 13, 14 na 15, basi na wewe unapata dua ya malaika. Na niombe kila atakayetazama video hii basi aitawanye na ashare kwa Waislamu wenziwe 10 mpaka 20. Wallahi ladhim, na yeye atapata faida, atapata baraka kubwa sana kwa kufanya kazi hiyo siku hii ya leo biidhnillahi taala. Isambaze kwa watu wengine ndio ujumbe huu waweze kuupata na watu wengine, na wewe unakuwa umefikisha neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umefikisha maneno ya Mtume Muhammad, ili Muislamu mwenzio nao akachukua fursa hii ili akapata kuombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni mfungaji, nimesema anayefunga saumu ya sunna ama saumu ya faradhi au anafunga zile yaumul baydh, siku nyeupe. Mtume anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala almutasahirin, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamuombea yule ambaye mwenye kuamka kula daku. Bi maana hapa nakusudiwa mfungaji. Malaika wa Allah anakuombea dua. Angalia kheri iliyoje hii kwa mtu ambaye akaamua kufunga, iwe saumu ya sunna iwe saumu ya faradhi, alafu akaipata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akapata dua ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mtu wangapi? Huyo ni mtu wa tatu katika wale watu ambao leo nakwenda kuangalia saba wenye kuombewa dua na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine wa nne ambaye huyu naye anaingia katika dua ya malaika wa Allah ni wale wenye kuswali safu ya mbele, ni wale wenye kuswali safu ya mbele. Na hapa kuna jambo moja, kuna angalizo nataka niwafahamishe Waislamu. Watu wengi sana wakiingia msikitini huwa hawapendi kukaa safu ya mbele. Tena mwingine anaweza akawahi anafika na kaa ukutani kule, wala hana haja kukaa pale mbele. Mpaka muda baadhi ya misikiti, muda mwingine maimamu wanawaambia Waislamu, jamani, tujaze safu ya mbele kwanza. Mtu mwingine ana habari kabisa, anaweza akamtoa mwenzie, bwana sogea bwana. Yeye hana habari wala hajui umuhimu wake wala hajui faida yake. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala safil awwal, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamwombea yule ambaye mwenye kusali safu ya kwanza. Hadithi hii maswahaba wa Mtume Muhammad walifanya pupa sana, mpaka wengine wakamwambia, sasa ya Rasulullah, kuna wengine tunawahi, lakini kwa bahati mbaya kwenye kuwahi kwetu ile safu ya kwanza inakuwa tayari imeshajaa, je, ya pili inakuwaje? Mtume akamwambia hata hiyo ya pili vile vile, maana inawezekana watu wote wamefika kwa muda mmoja, kwa hiyo hamwezi mkaa wote safu ile moja.
Je, hii ya pili inakuwaje? Anasema hata hiyo safu ya pili. Lakini wallahi ladhim, leo kuna Waislamu ana habari kabisa ya kupata hii safu ya kwanza. Na jambo la kusikitisha, yeye amewahi mapema, kama ni Ijumaa akafika pengine saa 5 tu msikitini, lakini anapoambiwa njoo mbele, yeye anakapita na mwingine anaogopa, anamtanguliza mtu mwingine, sogea hapo, sogea hapo, yeye ana habari she. Kumbe wale ambao wanaikaa na kuswali safu hii ya mbele wanakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kupata dua za malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mtu wangapi jamani katika hesabu yetu? Huyo ni mtu wa tano. Huyo ni mtu wa tano. Huyo ni mtu wa tano katika hesabu yetu ya kuwazungumzia wale watu saba. Mtu wa sita ambaye naye anapata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule mwenye kwenda kumtazama mgonjwa. Ukafahamu na Muislamu mwenzangu, ndugu yangu ana maradhi anaumwa, alafu kaenda kwenda kumtazama yule mgonjwa. Mtume anasema ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malaku. Mtume anasema haiwi kwa Muislamu yule ambaye anakwenda kumtazama Muislamu mwenziwe ambaye ni mgonjwa, basi mtu huyo anaombewa dua na malaika 70,000. Yani malaika 70,000 wanakuja wanakuombea wewe dua kwa kwenda kumtazama mwenzio. Ukatoka wewe asubuhi ukaenda kumtazama Muislamu mwenzio ambaye ni mgonjwa na maradhi anaumwa, basi wanakuombea dua wale malaika hata yumsi, mpaka jioni. Yani kuanzia ile asubuhi wao wanakufanyia dua wewe mpaka jioni. Tazama kheri iliyoje! Je, kama ukienda jioni basi uombewa dua wewe mpaka asubuhi. Kitendo cha kutoka wewe kwenda kumwangalia mwenzio na ana maradhi anaumwa, basi unapata dua. Lakini wallahi kuna mijitu haina habari kabisa. Sikwambii Muislamu mwenziwe labda ambaye ni jirani au ni mtu mbali, mwingine ndugu yake wa damu kabisa anaumwa, lakini wala hastuki wala hajali. Tunakosa fadhila nyingi sana sisi Waislamu katika mambo mengine haya, ukiona kama ni madogo sana, lakini ana kheri na ana fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huyo ni mtu wa sita katika wale watu saba ambao hawa ndio wataombewa dua na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa mwisho kabisa wa saba mwenye kuombewa dua ni upi? Ni yule mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ma min ahadin yusallu alayya illa sallat alayhi almalaikati. Mtume anasema yoyote mwenye kuniswalia mimi, basi mtu huyo ataswaliwa na malaika. Kwa maana Muislamu ukikaa na kuleta swala ukamswalia Bwana Mtume Muhammad, basi unapata fursa, unapata nafasi ya kuswaliwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, inshallah biidhnillah, mimi ni wasihi tu kwamba tujitahidi sana kuyashika mambo saba haya ili na sisi tupate fursa hiyo ya kuswaliwa na Mtume Muhammad. Ni amali ambazo ukiziona ni kama ni ndogo za kawaida, lakini malipo yake na fadhila zake ni kubwa sana kwa mtu ambaye atakayefanya na kuweza kuyatekeleza mambo haya. Kwa hiyo inshallah, kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.